Okay, leo kwenye Clouds Fresh News, bwana, karibuni sana, lakini most of all niko na Steve Nyerere. Steve Nyerere bwana ni mzee wa matukio, yani kila siku yeye anajipya, kila siku kupitia Instagram yake Steve Nyerere katoa hili na hili na hili. Kwanza kabisa, wewe bado ni rais wa Bongo Movie?
Mimi ni msanii wa Bongo Movie, sasa siwezi kuruka yani kabila. Nikaenda kwa kuwa naishi Moshi eti nikasema mimi Mchaga au nimezaliwa Moshi wakati mimi Mwe. Siwezi kuruka kabila. Sasa mimi kabila langu Bongo Movie. Umeshanielewa? Ndio kabila langu Bongo Movie.
Okay.
Yaani unapozungumza Steve unazungumzia industry ya filamu ambayo industry inakaribia watu milioni, Watanzania wako milioni 57. Wanaoipenda industry ya filamu wako milioni 50, milioni 7 tumewachia Bongo Flava.
Kuna investors ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuuza movie za Bongo Movie. Umeona? Let's say Swahili Flix ambayo imekuja. Do you think wasanii wa Bongo Movie wako tayari kwa hichi kitu, ama investors wao wapo tayari kwa Bongo Movie lakini Bongo Movie design car hawapo tayari?
Unapoitamka Swahili Flix unamtaja Steve Nyerere kwa sababu ndo mtu ambaye nilikuwa na wale investor nikajadia nao na mkataba nao wa kutosha tu, na nilipokaa na wale idea yao nikaona inaweza kuiokoa. Maana hapa katikati wasanii waliumba, inamaanisha kwamba msambazaji aliona kwamba kazi tena haina faida, kwa hiyo akasema kazi zilizonunua zinatosha, mimi basi. Kwa hiyo hapa katikati kukawa kuna matukio mengi ya ajabu ajabu, wengine wamekutwa picha za ngono, unajua ile yote ni mishindikizo. Akili inapokuwa ina subscribe mnaita akili inapokuwa ina subscribe, ndio eh?
Subscribe.
Sasa unajikuta kwamba wanafanya matukio mengi ya ajabu ajabu. Nini, kulikuwa kuna sehemu wanapata kipato kwa kufanya kazi. Sasa yule mtu ambaye wanamfanyia kazi akawa amefunga milango. Sasa moja ya matatizo ya industry yetu ni kwamba tulikuwa tunauza hati miliki. Na unapouza hati miliki Shade, inamaanisha kwamba utakufa maskini. Duniani kote wakina Amitabh Bachchan hawajawahi kuuza hati miliki. Unapozungumzia wakina Chuck Norris, leo Michael Jackson unaambiwa amekufa, amepata hela zaidi ya ile aliyokuwa anaifa. Kwa sababu gani? Hajawahi kuuza nini? Hati miliki. Leo Steven Kanumba amefariki. Sijui umenielewa, hana filamu hata hii kwa sababu tuliuza hati miliki. Kwa nini tuliuza hati miliki? Kwanza tukumbuke kwamba sisi tumetoka katika maisha ya kimaskini sana. Maskini anapoambiwa kuna milioni 10 sehemu, hawazi kusoma mkataba. Anaona kama anacheleweshwa kuichukua. Na ukitoka hapo kama wewe rafiki yako, yani wewe rafiki wa maskini, yani ukanishauri, ngoja tuupitie ule mkataba, utasikia jamani pendiwe. Umeshanielewa? Kwa hiyo tulijikuta wengi tuna sign kwenye shillings. Yani alafu mkataba ulikuwa wa Kiingereza. Wengi tumetoka huko tena kwenye dunia ya Kiswahili. Kwa hiyo yani ile sijui, yani pale tulichokuwa tunaangalia money, yani ilipoandikwa tu money. Sijui umenielewa. Tukajikuta tumesaini money money money, alafu kuna sehemu zingine unaambiwa tu labda saini hii, kumbe umesaini sehemu ambayo umesema hati miliki itakuwa ya sio yako. Sisi yani tunasema hii vitu hivi, hii vitu. Kwenye money unamwangalia kwanza tajiri, unaambia una roho nzuri wewe, una sign. Kwa hiyo tukajikuta tumeuza haki zako za msingi. Umeshanielewa? Na kuna muda mwingine tajiri sasa akawa anafanya biashara na sisi kwa sababu alishaangalia akili zetu zilivyo. Bwana unatoa filamu wewe nitakupa gari. Gari gani bwana? Kuna Brevis. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tukajikuta kuna vijana wengi walikuwa wanacheza filamu wana magari mapya. Hawajajua kwamba thamani ya ile filamu unaweza kununua ile gari 6 zile
Ukiwa na hati miliki.
ukiwa na hati miliki ya kwako. Hati miliki ni nini? Hati miliki nasema hivi, ni bora nikuuzie Shade kwa muda. Baada hapo nirudishie haki zangu. Alafu kuna muda kwamba sio haki zote unazomuuzia yule mtu anamiliki yeye Shade. Hapana, hapana. Unasema hivi kwamba mimi movie yangu Steve Nyerere ikipelekwa station nyingine ikaonyeshwa, alafu unaambiwa kabisa kwa udhamini mkubwa wa kampuni fulani, kwa kuwa huna hati miliki, ile hela inaingia kwa nani? Kwa yule mwenye hati miliki. Na ndio maana TV nyingi zimefungua vipindi vya sinema. Ukimuuliza msanii hakuna anayefaidika. Hilo ndo ninalopingana nalo mimi.